Sala ya faradhi ya kila siku. Sala za faradhi za kila siku ni tatu kwa idadi. Ile fupi kabisa ina aya moja tu ambayo sharti isemwe mara moja tu katika muda wa masaa 24 wakati wa adhuhuri. Ile sala ya kadiri lazima isemwe mara tatu kila siku, asubuhi, adhuhuri na jioni. Ile sala ndefu ambayo ina maelezo mengi zaidi kati ya sala hizo tatu, ni sharti isemwe mara moja tu katika muda wa masaa 24, katika muda wowote mtu ajisikiapo kufanya hivyo. Muumini yuko huru kabisa kuchagua sala yoyote moja kati ya hizi tatu, lakini anao wajibu wa kusema mojawapo kati ya hizi na kufuata maelekezo yoyote maalumu ambayo yameambatana nazo. Hizi sala za faradhi za kila siku pamoja na nyingine chache maalum kama vile sala ndefu ya kuponya, waraka wa Ahmad, zimejaliwa na Bahá'u'lláh nguvu maalum na maana, na kwa hiyo zinapaswa zikubaliwe kama zilivyo na kusemwa na waumini kwa imani isiyo na shaka na uthabiti, na kupitia humo waweze kuingia katika mazungumzo ya karibu zaidi na Mungu na kujifungamanisha wenyewe zaidi kabisa na sheria zake na maagizo. Shoghi Effendi. Hizi sala za faradhi zisemwe na mtu binafsi bila kumshirikisha mtu mwingine. Kwa asubuhi, adhuhuri na jioni, ilivyotajwa kuhusiana na sala za faradhi humaanishwa vipindi kimoja kimoja kati ya macheo na adhuhuri, kati ya adhuhuri na machweo, na kutoka machweo hadi saa 2 baada ya machweo. Kitabu Aqdas. Sala fupi ya faradhi isemwe mara moja tu kati ya adhuhuri na machweo. Na shuhudia, ewe Mungu wangu, kwamba wewe umeniumba mimi kukujua wewe na kukuabudu wewe. Na hakikisha katika wakati huu juu ya unyonge wangu na uwezo wako, juu ya umasikini wangu na utajiri wako. Hakuna Mungu mwingine ila wewe, msaada katika mashaka, aliyepo i mwenyewe. Bahá'u'lláh.